Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa MAPYA UVIRA TV, naitwa Sadiki Isa, tuko hapa ku formation ambayo imetoka kufanyika hapa na tuko na bwana mkubwa hapa, atatuambia ni kitu gani chenye aliweza kuelewa. Kwanza ningependa jipresente mbele yenu, mfahamu kwa majina, anaitwa nani, après ni kitu gani chenye anaweza au kitu gani chenye alibloquer kupitia formation ambayo imeweza kufanyika siku ya leo. Ulisema kwa majina unaitwa nani?
Bon, au fait, mimi naitwa kwa majina ya Fazil Biamungu Paul. Mimi nilikuwa parmi ba invités ambao walialikwa hapa, na kitu kinaweza sema juu ya formation, non, formation ilikuwa bien parce que ni formation ambayo inapenda kuleta amani kwa watu, mais aussi mugini bila amani, bon, haiko mgini, na mugini ambayo iko na matatizo mingi mingi, na wakati wanakosa watu wa c'est pas moi kuleta amani, mais aussi ni parmi aussi élément yenye inaweza leta mugini kurudia nyuma. C'est pourquoi mapiliers ambayo nilipata hapa juu ya formation ni parmi hata na mimi comme c'est pas moi mwenyewe nilikuwa formé, itanisaidia mugini kuangalia gisi ya kurégler, kutatua ule mugini matatizo kidogo kidogo, maproblèmes ndogo ndogo ambayo nitakuwa apte, capable kuangalia gisi ya kuigérer. Mais aussi on nous a, c'est pas moi, donné des mécanismes juu ya kudéfendre hiyo maproblème, kujiaffronter na hizo problème, doit, c'est pas moi, kukuwa souple, mais aussi gérer hiyo maconflit, mais aussi kupeser grandeur ya conflit, mais aussi kuangalia gisi ya kupata manani mapiste de solution juu ya ile conflit na kuangalia gisi ya ku réconcilier, c'est pas moi, batu ou soit ma communauté, mais aussi ma groupe, na ku bafaire effacer bitu ambavyo binawasumbua kichwani.
Ni kitu gani chenye unaweza kuambia population ya Uvira yenye tufuatilia kuanzia saa hizi kutokana na formation yenye mlipata siku ya leo, na au ni kitu gani vile vile avant que uyamalizia, ni kitu gani chenye naweza kusema ni chimbuko kabisa ya mizozo yenye inaendelea entre communauté zetu au mpei yetu?
Au fait, mizozo ziko mingi, kuko mizozo ya tuseme mu kilugha yetu ya Kimombo maparcelles, mamipaka, kuko mamizozo, c'est pas moi, ya ma eh ben, comment dirais-je, mizozo ya c'est pas moi, ya ma tribu, conflit za matribu, kuko aussi mamizozo ya mafamille, kuko aussi mamizozo, c'est pas moi, ya marace, tout ça, ile mamizozo yote ina ambayo inasumbua migini yetu. D'où nous sommes appelés kuangalia kisi ya kugérer ile mamizozo na kuangalia kisi ya kuleta mapiste de solution. Ukawa unajikuta kwa ile mzozo, unapasha jigundua ya kwamba non, je suis appelé de gérer ce conflit là.
Unaweza ambia nini population?
Population, au fait, ni population kutusikia, parce que kwa mtu mwingine unaweza mkuta mwele problème, ukawa unapenda ujiaffronter comme médiateur, bon, anakuraisonner kwanza du point de vue âge, mais aussi anakuangalia comme, c'est pas moi, uko concerné na ile problème, alors que unaweza kuwa msaada kwake. Ni kukusikia ukao médiateur anajiprésenter mwa ile conflit, bakupatie temps uangalie kisi ya kuaffronter les deux parties na kubapatia mapiste de solution, kubasaidia juu ile conflit ambayo inawasumbua.
Bwana Fazili, acha nikushukuru.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa MAPYA UVIRA TV, tunaendelea kuongea na waalikwa kwenye hii activity ambayo imeweza kufanyika hapa na ONG ambao au unaweza sema organisation AFECOFRA. Bila shaka endelea kuwa na sisi kupitia MAPYA UVIRA TV. Merci.
Maquartier mbalimbali na benye bali bareprésenter, mutusaidie kwa hii kazi yenye banatuformer ako leo. Mwenjo benye mugini, mwenjo muko mieux placé kuyua conflit zenye ziko napitikana mu maquartier saksi ku village ya Kabindula kule, mutusaidie surtout kwenye kutakuwa shida sana ni ku village ya Kabindula, juu kule banamuke abakwaki na ile accès ya kuingia mubitu bya mumugini. Ndio nilikuwa naomba kwa représentant wa chef du village tusaidie kwa hii kazi ba mama banafanya leo isipite bure. Nabo ile conflit yenye hata conflit yenye itakuwa inahusu hata ba mama, kama mnaona mtu abapatia ya bababa, mnawapatia hata ya ba mama, nabo banakuwa bana gérer ile conflit, na itatusaidia kwa hii kazi tunafanya leo ituzogeze mbele. Tuone kama mwanamke naye anakuwa na ile sauti hata mu niveau ya village.
Ba chef d'avenue, nikiwaza ba mingi biko ba membre ba mo arbre de paix. Conflit itakuwa inapatikana mu avenue yako, hapana kuitatua we mwenyewe. Unaizogeza mu groupe ya arbre de paix, groupe yenu inabasaidia kutatua ile conflit. Mwe peke mnaya maétapes zenye bali bafundisha leo, mutaangalia gisi ya kuwa na orienter ma conflit zenye mtakuwa mnapata. Hii vitu viko hapa mbele tutawakabidhi ya kutumika nayo. Nikiwaza avant hapa tulikuwa tushapanga kila batu kwenye batakuwa nafanyizia réunion yabo na siku gani na saa ngapi. Mtakuwa mnafanya réunion sur base ya hivi tutawapatie. Papier duplicateur ziko humu. Ziko na hesabu yake. Manake pale tutakuwa tunahesabia gisi mtatumika. Isikuwa se wewe njo mwenye unaweka vitu vya groupe, mtoto yuko na besoin papier duplicateur ku masomo, unachomola. Bitakuwa na suivi. Farde de chemise mbili, encre moya, boîte ya tâche moya, agrafeuse moya moya kila groupe. Tuko na fiche ya résolution de conflit itakuwa nyuma kidogo. Tuko na latte moya kwa kila groupe na mutakuwa na maliste de présence. Kila réunion itakuwa nafanyika mule mu groupe yenu ya arbre de paix, munafanya liste de présence ile 10 personnes yote yenye gisi mulijichagulaka mu quartier. Mwenye hatakuwa na participer ku ma réunion, ma règlement d'ordre mutazipa mu groupe yenu gisi mutakuwa munatembea. Il faut mutie mkazo ku liste de présence, bato wote bako wanafika wakati ya kutatua ile mizozo. Tutawapatia na maétuis, kila groupe itakuwa na 10 étuis. Étui njo masachet wenye banatiliaka mo mapapier ubu, kila groupe iko na 10. Tawasaidia kukuwa natia mo mapapier wakati yenye mnapata ile conflit, munatia papier mule isiharibiki wala isikunjame. Tuwaza njo wenye mutapata vile na courage na kazi hii. Sio kazi ya kidogo, ni kazi moya ya kabambi sana. Ninalomba roho ya kabambi juu haiko kila mtu njo mwenye anaweza pata courage ya kuletea habari yake ya kilo wala nyesha mshinda me itabidi mkwe batu wa kuweka siri. Hapana sema mshamaliza kutatua mzozo ya mtu wala ya batu fulani, kisha munekala sasa muligala munaona vale habari ilikuwa hivi ilikuwa hapana. Mkwe batu wa kuweka siri na mtumike kwa upendo na kushikamana. Juu kama mgroupe hamuna upendo, hakuna kwenye mutaenda. Projet zingali mingi sana zenye mutaexécuter, lakini nabalomba uvumilivu na upendo. Na washukuru sana kwa siku ya leo.
Madialogue tunakuwa na maproblème sa ya kutatua mamizozo, tuko tunakuwa poursuivi na bachef ya entité. Heureusement délégation yake iko hapa, ataenda ku transmettre message ya venye tulifanya humu leo. Correctement, tunakuwa pointé comme ba médiatrice ba mamizozo. Aussi nitaka kuaccentuer sur les membres. Wakati unapata message wala unapata mtu anakia kuletea mzozo, inafaa kufanya macommunication, kucommuniquer wengine bote pour que mwikale chini mtatue ile mzozo. Ile mzozo haitakuwa uniquement yako. Moi je connais les femmes. Unaweza kubakia na ile mzozo pour que useme hicho nilitatuaga. No. Tuko nakuwa ni nombre de 10 femmes. Mimi nasikia vile Damoza na accentuer sur le travail. On va travailler difficilement. On va travailler avec courage pour que tu atteindre objectif yenye tulifanya engagement. Haiko vile? Bon, troisième point, na pointer sur ba facilitateur, sur l'organisation yenye mlifanya, tuliapprécier na tulipenda. Tunaomba na nyie mkuwe na courage, msituregeze. Kama moi je suis présente ici, niko mbele yenu, naikalaka courageuse sana. Alors msiaffaiblir, mjikaze pour que tuone dynamisme yenu yenye mnakuya nayo Pour que tumalize ile ma situation yenye kuna kwa critique mu entité. Je vous dis et je vous remercie.
Ya paix tunaleta amani, maanake hii groupe itaendeleaka na sie tutakuwa tunakuwa tunabaaccompagner mukila ma réunion tutakuwa tunakuwa sawa. Nashukuru.
Somoka Rajabu. Bon, nasikia groupe ni Arbre de Paix na fatana na thématique ya leo ni juu ya kurésoudre ma conflit. Sasa siyui gisi itawa, donc groupe itakuwa na fonctionner mu entité. Est-ce que une fois banapata ile problème, banapelekea arbre de paix ile problème, est-ce que arbre de paix itakuwa napana rapport ba chef ya entité ou soit comment bata travailler ebo na vis-à-vis na ba chef ya entité?
Arbre de paix.
Kama kuko kitu wanakuinvite, hata kama hautabaki, mimi nilikuwa niko na vya mingi niko natoka, lakini ifo kwanza unafika unasikia kwanza objectif ya ile kitu juu sa kinakia mumungini uyo koma utakinani. Arbre de paix kwanza mafasi mingi zinakuwa kata Sofade alikuwa kashaanza tia naye. Nakumbuka mimi mquartier yangu Avenue Mapinduzi kuko hiyo kundi yenye natatuaka mizozo na banatumika sie ba autorité tunayua kama ile kitu na kama kucréer kitu, ndio maana banatuitaka si autorité tuyue kama mumungini mnaingia kitu fulani yenye mtatumika nayo, na pia na sie tunapasha kubaaccompagner juu kile kitu kiendelee kitusaidie kwa kupunguza mizozo. Tunakuwa na vya mingi sie ba autorité yenye saa mwabi mwabi naanzaka tushinda, lakini saa ile groupe inakuya saa vile inakia kutuappuyer ile kazi yenye tunafanyaka, na sie tunapasha kubapokea na tunabasindikiza muile kazi. Kama balikuwa banamuita mzee akwapa ayue kama mwingine yake mnaingia kitu fulani yenye batatumika nabo sambamba, nabo hawezi fanya mzozo bila kumuinformer. Tuko na kama mzozo yenye tutatraiter hapa, anayua kama wale batu biko na ile mzozo yenye batatumika na saa wanamaliza.